Mambo vipi, unaitazama Kadushi Media? Karibu sana. Mimi ni Paso Kadushi PK. Tanzania tumepiga hatua, sio kama vile tulivyokuwa awali. Mvuto na ufuatiliaji wa kazi za sanaa umezidi kuongezeka. Naomba niongelee kwenye eneo la tamthilia za hapa nyumbani Tanzania ambazo zinaruka kwenye vingamuzi na jamaa zangu ambao wanatengeneza maudhui yao wanayarusha kwenye YouTube channel. Kuna tamthilia moja inaitwa Dunia. Ziko nyingi ambazo zimekuwa zikifanya poa, lakini kuna hii tamthilia ya Dunia. Nataka nikuelezee kidogo, kama bado hujaitazama unaweza ukaenda ukaicheki. Ni tamthilia moja kali sana ambayo inazidi kufanya poa. Kwenye hii tamthilia ina wahusika wengi, lakini kwa wale wachache ambao nitawataja hapa, nafikiri ni wale ambao wamepewa kipaumbele sana, karibia kila episode tunawaona. Kuna huyu dada anaitwa Violet, na kwenye tamthilia hii anatumia jina hilo Violet. Majina yake halisi ni Violet Frank. Lakini kuna jamaa ambaye anaitwa Manyanya, sisi tunaweza tukamuona kama Sterling kwenye hii movie. Sijajua wahusika wao wamemweka katika kitengo gani, ila kutokana na vile ambavyo tunatazama, huyu jamaa anaweza kawa ndo Sterling mwenyewe kwa sababu ndo anagonganisha mambo yanaendelea hivi. Anaitwa Manyanya, majina yake kamili anaitwa Manyanya Ali. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Mudi, majina yake kamili anaitwa Shabani Ramadhani, ila kwenye hii tamthilia ametumia jina la Mudi, anajiita Mudi Muzungu Pakalaba. Kuna dada mwingine yeye anaitwa Cindy, majina yake anaitwa Helena Kakolanya. Alafu kuna mdada mwingine huyu mrembo anaitwa Mati, majina yake kamili anaitwa Matilda Aaron. Lakini kuna mchizi mwingine Mario, kwenye hii movie anaonekana hivyo Jordan, lakini majina yake kamili anaitwa Masudi Ibrahim. Kuna mwingine anaitwa Daketi, ndivyo ambavyo wanamuita kwenye hii tamthilia, majina yake kamili anaitwa Kathleen John. Lakini mtu mwingine ni mtumishi anaitwa Amani, majina kamili anaitwa Aman Solomon. Tamthilia hii inaongozwa na director ambaye majina yake ni Baba Asma na akisaidizana na Manyanya mwenyewe. Story yenyewe pia ameandika huyu Baba Asma. Kwenye hii video unavyoona, nimekuwekea hapo, walibahatika kufanya interview kwenye kipindi cha XXL kinachoruka pale Clouds FM. Walizungumza mambo mengi ikiwa ni kutamani kufanya makubwa zaidi. Kila ambacho anakionyesha kwenye tamthilia ya Dunia huyu director Baba Asma ni kidogo kuliko kila ambacho anakitamani dunia wakione. Sasa kwa nini nimekwambia kama bado hujaicheki tamthilia hii ukaicheki? Sasa hivi imefikia episode ya 62 kama ambavyo unaona, na ina zaidi ya miezi kama mitano tangia imeanza kuwekwa kwenye YouTube, lakini imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Inaingia kwenye zile chatting ambazo ilikuwa ni nadra sana zamani kuziona zinaingia. Mara nyingi tu tunaona tu ni kazi za muziki ndio zinaingia tena Bongo Flava, lakini sasa hivi hadi baadhi ya tamthilia ambazo zinafanya poa zinaingia, ikiwemo hii ya Dunia. Kila wanapotoa episode kwa wiki utakuta inaingia kwenye top chart zile za YouTube. Maanake ni kwamba zinafuatiliwa kwa wingi na namba ni kubwa sana. Ndani ya masaa 24 wana uwezo mkubwa wa kutengeneza kuanzia views 200,000, 300,000 na kuendelea. Hadi waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, nyimbo za Injili ni kama vile wamepigwa chini. Tunaonaga takwimu zikionyesha kina Diamond, kina Alikiba wanapotoa nyimbo ndani ya masaa 24 huwa zinapambana sana kuivuka hiyo 100,000, ambao hata na wao wana hiyo speed. Maana yake ni kwamba story hii imekuwa na mvuto mkubwa sana mpaka watu wengi wameamua kuifuatilia. Sasa kama nilivyokueleza awali ni kwamba nitakupatia tu trailer ya kukutamanisha ili uweze kuifuatilia. Pengine unatamani kuifuatilia lakini ukiangalia ni episode ya 62, kama vile inakuchosha. Imeanzia ya kwanza mpaka 62. Utaifurahia kwa sababu gani? Hii story inamuonyesha huyu Manyanya akiwa na mke wake Violet. Violet mwanzoni anaanza kuonekana kama vile mwanamke ambaye yuko busy na mambo yake, yuko busy na kutafuta tu pesa. Time ya kumjali mme wake hana kabisa. Hana kabisa. Familia nyingine ni ya Mudi pamoja na Cindy. Huyu Mudi Muzungu ambaye nimekueleza awali. Mudi Muzungu yeye ni mtu wa chapombe, lakini mke wake Cindy anaonyesha anampenda sana kutokana na hali yake ilivyo. Haangalii mume wake hana kazi, haangalii mume wake anakunywa sana pombe, yeye aangalie alikuwa yuko mbele na mapenzi tu yeye na mume wake, licha ya umaskini ambao wanapitia. Lakini baadaye Mambo yanaenda yanabadilika. Yatabadilikaje? Nitakufahamisha pia. Acha tumuongelee mhusika mwingine ambaye anaitwa Mati. Huyu Mati ana ujirani ama ana ukaribu, wana urafiki na dada mmoja anaitwa Daketi. Yule ambaye nilikueleza anaitwa Catherine John. Keti ni marafiki na wanakaa wamepanga pamoja. Huyu Keti sio rafiki mzuri kwa Mati kwa sababu huyu Mati kuna scenario ambazo mwanzoni alikuwa kila anapotembea na mwanaume lazima huyo mwanaume aondoke, hataweza kurudi tena. Sababu ambazo zilikuwa zinafanya wanaume wasirudi, kwa nini? Kila anapodate na mwanaume yeyote yule, kwa hiyo hajawahi kudumu kwenye mahusiano kabisa. Lakini baadaye anakuja kukutana na Manyanya. Kipi ambacho kilimfanya anakutana na Manyanya nitakufikishia hili. Lakini kuna mmoja anaitwa Amani. Huyu Amani, kwa nini ameonekana hapa Amani? Amani ni mmoja ya vijana ambao pia nao walishai kupita kwa Mati, alitoka naye kimapenzi lakini hakurudi tena na yeye licha ya kuwa na yeye ana utumishi wake. Acha nirejee hapa mwanzoni ambapo nimekuelezea hapa. Lakini kuna watu wengine ambao tutawaona kwenye hii tamthilia kulingana na cast vile ambavyo imefanya story hii imekuwa na mvuto zaidi. Baada ya Manyanya kutokufurahishwa na mwenendo wa mke wake Violet, anaamua kutoka nje. Scenario za maisha za hapa na pale zinamkutanisha yeye na Mati. Mati anakuwa ameshapitia scenario nyingi sana za kuachwa na wanaume pindi tu ambapo wanakuwa wamekutana kimwili. Mmoja wao ni huyu Amani. Amani yeye kupita pale akachapa akawa amesepa. Sasa Manyanya anakutana na hii familia ya Mati pamoja na Daketi. Anawachukulia kama wadogo zake, lakini Daketi anaanza kuonyesha hisia za mapenzi za kumpenda Manyanya, ingawa amwambii kabisa kwamba anampenda ama anavutiwa naye, ila anamsimulia rafiki yake Mati kwamba mimi navutiwa sana, nampenda Manyanya, natamani hata siku moja aje kuwa mpenzi wangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Manyanya anaanza kuingiwa na ushawishi wa kimapenzi na Mati. Mwisho wa siku Manyanya anafanikiwa kutoka kimapenzi na Mati. Kwa hiyo Mati anakuwa ni mchepuko wa Manyanya. Sasa huyu Daketi anakuja kutambua kwamba Mati anatoka kimapenzi na Manyanya, ingawa alishamueleza kwamba yeye ana hisia za kimapenzi na Manyanya, lakini hajawahi kumsimulia. Kwa hiyo chuki inaanza kukua kwa kasi zaidi na kutufunulia kwamba hata tatizo lile ambalo alikuwa analipitia Mati la wanaume kumwacha ama kumkimbia linatokana na Daketi. Daketi anaonekana anaenda kwa mganga kuchukua dawa nyingine kali zaidi ya kufanya kitu ambacho Manyanya hatoweza kukaa kwa Mati, na yeye awe mmoja ya watu ambao walipita tu pale kwa Mati. Bahati mbaya ambayo inatokea kwa Daketi ni kwamba anapata dawa na anaiweka kwa huyu binti Mati kupitia vinywaji, chakula hapo anatumia, ile hali ya kuanza kutokwa na harufu kali kwenye sehemu zake za siri inaanza kutamalaki tena kwa huyu binti. Kumbuka wanaume wote kumbe walikuwa wanakutana na hiyo hali hawarudi tena. Kwa hiyo kumbe sababu alikuwa ni Daketi, rafiki yake wa karibu, wamepanga pamoja, anamchukulia kama mdogo wake, lakini kumbe ndivyo ambavyo alikuwa akimfanyia. Kwa hiyo akawa amemloga tena na hizo dawa, akaanza kutokwa na hiyo hali. Manyanya hakuweza kumkimbia huyu binti, akaendelea kuwa naye karibu na kuhakikisha anapata matibabu. Kumbuka huku Manyanya mapenzi ndivyo yanazidi kupungua kwa mke wake. Kadri siku mapenzi yanavyozidi kupungua kwa mke wake, mke wake anaanza kuigundua hiyo hali na kuanza kumgombeza. Kwenye kumgombeza huko, kumbe ndo ameruhusu mwanya wa Manyanya aweze kuondoka kwenye hiyo familia. Manyanya anaondoka kwenye familia na anahamia kwa Mati kabisa mazima. Kumbuka Manyanya kwenye hii tamthilia anaonekana kama ni mwanasheria, mwanasheria ndo kazi yake kubwa. Kwa hiyo Manyanya anakuwa yuko busy na Mati. Kwa Mudi Muzungu pamoja na Cindy, mapenzi yao yameendelea kwa muda mrefu, lakini hali ya umaskini na unywaji wa pombe kupitiliza wa Mudi Muzungu unamfanya Cindy aanze kupunguza mapenzi kwa Mudi Muzungu. Inafikia hatua huyu binti anapoteza mapenzi tena. Mapenzi yake yanaanza kuangukia kwa huyu kijana mmoja anaitwa Amani. Huyu Amani walikutana kipindi ambapo huyu binti Cindy yeye anauza uji.
Kazi yake ilikuwa ni kuuza uji. Kwa hiyo kwenye kuuzauza uji huko wakajenga mazoea ya karibu, mazoea ya karibu yameenda, mwisho wa siku akajikuta wanabahatika kuchiti, ingawa ilikuwa ni mara moja, lakini ilimtengenezea mwanya wa yeye kutamani kutoka kwenye hii ndoa ya Mudi Muzungu. Kwa hiyo kilichopelekea mpaka ndoa ya Mudi Muzungu inavunjika ni kwa sababu ya Mudi Muzungu kutokuwajibika, lakini pia Cindy ameshaonjeshwa utamu na huyu Amani mtumishi. Kwa hiyo huyu Cindy kwenye tamthilia anaonekana akilalamika, akitamani kupewa talaka yake, ingawa Mudi Muzungu akutamani kuitoa talaka, lakini ilimlazimu dakika ya mwisho aliamua ameitoa. Kwa hiyo series zinavyoendelea hii tamthilia, Mudi Muzungu kama vile anaendelea kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu kila pahala anapopita anamtafuta mke wake Cindy. Cindy ametoweka na amemrudia Amani, ingawa Amani hamtaki tena huyu Cindy kwenye tamthilia anavyoonekana. Ameforce mwanamke, ameforce mwanamke. Mwisho wa siku tamthilia ilipofikia imebidi tena wawe pamoja. Wako pamoja wanavyoonekana kwenye hii series ya mwisho. Kwa hiyo inavyoendelea hapo kwenye hii series ya 62. Kuna mtu mmoja anaitwa Jordan Masudi Ibrahim. Huyu jamaa amecheza humu kama Mario, jamaa ambaye ni mtu ambaye analelewa na wanawake. Ameshagonganisha sana magari hapa. Kuna wamama wawili ambao wote walikuwa wanatamani kumfanya jamaa awe na furaha, jamaa awe vizuri zaidi. Wengi kama wanaume wengine, kuna nyumba wameshamnunulia huyu jamaa kwenye tamthilia, lakini mwisho wa siku amewagonganisha marafiki, yani hao mashangazi wawili walikuwa ni marafiki wa kushibana, ila wanapokutana yule shangazi moja anamsimulia rafiki yake kwamba anayoyapata kutoka kwa Jordan. Kwa hiyo yule rafiki yake anaamua kuingiwa na wivu na kutamani na yeye aanze kutoka kimapenzi na Jordan. Lakini mwisho wa siku hawa wanakuja wanajuana kwamba Jordan anagonganisha, urafiki wao unakufa, lakini mchizi Jordan yeye bado anaendelea na hizo bakola zake za kuendelea kudeti na wanawake kibao. Kuna mchizi mwingine mzee wa bakola, unataka kumfahamu, hebu tazama hii tamthilia utaweza kumuona huyu jamaa ambaye yeye naye ana mishe zake nyingi. Lakini kubwa zaidi ni hawa mastering ambao nawazungumzia hapa. Manyanya hapa alitumia ushauri mkubwa sana wa kumshauri mke wake Vaileti juu ya kuwa makini na familia yake, juu ya kutambua nafasi yake kama mwanamke ndani ya nyumba. Lakini Vaileti akuonekana kabisa, akawa amemfukuza mume wake, kama anaondoka aondoke tu mazima. Baada ya siku kadhaa anaanza kutambua umuhimu wa mume wake kutokuwepo nyumbani. Uchungu unaanza kumuingia na kutamani mume wake aweze kurudi nyumbani, lakini hiyo nafasi mwanaume anakuwa kama ana time nayo tena, ameshamia kwa huyo mchepuko. Siku zimeenda, ikabidi familia ishirikishwe juu ya Manyanya kutokuwepo nyumbani. Kutokuwepo nyumbani kukaibua mambo mengi, ndugu zake, wadogo zake na dada zake wakarudi nyumbani kwa ajili ya kutamani kupambana kuirudisha familia hii kama ilivyokuwa awali, lakini inaonekana kama ilishindikana mpaka pale wazazi wake Manyanya walivyokuja wakawa wamepambania Manyanya arudi nyumbani. Hilo likawa limeweza kufanikiwa la Manyanya kurudi nyumbani kwenye hii tamthilia inavyotuonyesha. Lakini anarudi nyumbani kwenye kipindi ambacho ameshamwahidi Mati atamuoa, na siku za mwisho zimefika za maandalizi kwa ajili ya kufanya sherehe za kumuoa huyu Mati. Kwa hiyo siku ya mwisho ndugu ameshafika nyumbani, maandalizi yanaendelea hapa na pale. Manyanya analazimishwa na kwenye kikao cha familia ampigie huyo mchepuko ambaye ndio Mati, amwambie kabisa kwamba mimi sitokuja kukuoa tena. Anaamua kufanya hivyo kwa kuwafurahisha wazazi na kwa kulazimishwa. Inawezekana ni kwa kupenda kwake yeye, kwa sababu tamthilia bado inaendelea, bado hatujafahamu yaliyo mengi zaidi. Lakini kwenye tamthilia anaonekana akifanya hivyo hivyo kama ambavyo ameambiwa na babake mzazi. Taarifa hiyo inamshtua Mati. Mati anazimia. Familia yake, ndugu zake ambao tayari wameshafika nyumbani kwa ajili ya maandalizi na kupokea wageni wengine kwa ajili ya sherehe, wanamkimbiza hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Anarejea nyumbani, lakini bado anapita kwenye wakati mgumu, hawajui ni nini kimemkumba Mati. Dakika ya mwisho ikabidi awaambie kabisa kwamba Manyanya ambaye anatakiwa nioe ameniambia hawezi kunioa tena na ameamua kurudi na kuendelea na mke wake. Kwa hiyo masuala ya ndoa hakuna tena hapa nyumbani, waambieni wageni, waambieni ndugu jamaa marafiki kwamba haya mambo hakuna tena. Licha shangazi yake aliona kama ni mchezo wa Kiswahili ambao unaendelea. Kwa hiyo masuala ya ndoa hakuna tena. Series hii ilipoishia ni kwamba binti huyu yuko nyumbani na ndugu zake, anaonekana wanacheza karata, lakini ile hali bado inamtesa.
Ikabidi akimbie ndani na kujifungia. Anafanya nini mle ndani? Bado ni fumbo kwenye hii tamthilia. Je, atajiua tena? Kwa sababu dakika ya mwisho pia Mati alionekana amekunywa vidonge vingi ili tu afe, hawezi kuendelea tena. Wakawa wamemwaisha hospitalini na wakawa wamepambana na wakawa wamemwokoa tena. This time tena amewakimbia wenzie wakati wanacheza karata, amejifungia ndani. Nini kinaendelea? Bado yako kwenye hii ndani ya tamthilia ya Dunia. Imejaa mafunzo mengi sana kwa washikaji zangu, dada zangu ambao wako kwenye ndoa. Ukifuatilia tamthilia hii kuna vitu ambavyo mwanamke unawezekana ukawa unavifanya usijue kwamba vinaweza vikaleta madhara makubwa sana kwenye ndoa yako. Lakini pia hata kwa wanaume inatuonyesha mfano mkubwa sana pale ambapo unapopata nafasi basi itumie nafasi yako ipasavyo. Yako mengi sana. Hii ni Kadushi Media. Mimi ni Pascal Kadushi ama unaweza nita PK. Kama bado hujasubscribe kwenye hii channel, subscribe hapo chini.